Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na video ambazo zimeweza kupostiwa Paul Pogba akiwa na Diamond Platnumz. Juma Lokole bwana kaposti hizo video na watu hapa kiukweli wametia maoni yao mengi kweli kweli. Kila mmoja bwana akijaribu kuongea lake, ambapo huyu akaja akasema okay, na mimi yupo Uyole na Deus Kaseke. Anasema okay, anasema kwamba na mimi yupo Uyole na Deus Kaseke. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba kuoga kwa kuongea kwa utulivu hawezi, muone mwenzie anavyoshangaa, anavyomshangaa. Yakaja akasema comment za waje utasikia kwanza siku hizi hachezi mpira. Haya bwana, comment za watu wenye makasiriko yao kwamba bwana siku hizi kwanza hata hachezi mpira kwa hata hatishi sana. Yakaja akasema pia kwamba mwamba anamuuliza kwa hiyo Chama kasepa Simba nikajichanganye. Yakaja akasema kwamba Pogba alikuwa zamani bwana, huyu wa sasa ni kama Mwamnyeto tu. Yakaja akasema kwamba ila wabongo kwa sababu kwamba hebu acheni mambo ya ajabu bwana. Wewe Pogba yupo Ulaya, Beka yupo Kariakoo, wapi na wapi mzee? Huyu akaja akasema huyu hapa anasemaje huyo? Anasema lakini anaitwa Pogba. Huyu akaja akasema kwamba ila atabaki kuwa Pogba. Huyu akasema pia kwamba oh, but he's still better than you are. Huyu akaja akasema pia kwamba una akili sawa sawa wewe. Anasema kwamba French inamlilia mwana kukosa kufungiwa, kwamba kukosa kufungiwa unadhani kuna wa kumweka nje Pogba. Huyu akaja akasema pia kwamba Pogba ni nani? Anayemjua jamani anieleweshe. Huyu akaja akasema kwamba wewe ulitakiwa au comment natafuta mwanaume wa kunipelekea moto. Anasema kwamba wanaume tu reply na sio kucomment, huu upuuzi umeanza lini? Huyu akaja akasema pia kwamba hapo Pogba anamsimulia Diamond Platnumz alivyokuwa analishwa ugali na sukari pale Juventus. Yakaja akasema pia kwamba Pogba sasa hivi ni kama Harmorapa tu, ustaa kwisha. Yakaja akasema pia kwamba da, nchi ngumu sana hii. Kwa sababu kwambira bro kwa kulamba lamba ulimi. Yakaja akasema pia kwamba walipe na hii jamani, msanii yuko na shabiki wake. Kwa sababu kwamba remix inakuja Pogba featuring Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba mwambieni kistori dadi yake yupo Dubai. Kwa sababu kwamba leo Pogba atataja kikosi chake cha mwisho alichokuwa ana piga nacho football. Kwa sababu kwamba actually they call me Simba. Kwa sababu kwamba kumbe shisha aiwekiwagi mkaa kwa jua isee, nimeumia sana. Huyu akaja akasema kwamba sisi bado hatuna hela isee. Kwa sababu kwamba huyo nao ni another level. Huyu akaja akasema pia kwamba unataka upendwe vizuri kupikia mafuta yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba mwendo wa bonjour bonjour comment ça va. Kwa sababu kwamba nginja nginja nginja. Huyu akaja akasema sasa Pogba mwenyewe mbona kama wa hovyo hovyo tu. Huyu akasema kwamba kuimba sana ila kucheza mpira. Yakaja akasema hapo Mwambino anashangaa tu. Yakaja akasema kwani Ngasa, okay, kwani Ngasa na wewe ukikaa na Dayo mkachapa ka clip kamoja mnacheza kuna ubaya gani? Yakaja akasema pia kwamba tumeisha mzee. Yakaja akasema pia kwamba msikae na vitu used, okay. Kwa sababu kwamba mbona bro nyingi sana mzee. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba Pogba na Dangote. Simba bwana anaonekana anapenda kutia huruma sana huyo. Kwa sababu kwamba jamaa akafurahi tu, ila Watanzania wetu, ila Mtanzania wetu anatangangaza. Okay, alikuwa anamaanisha kwamba anatangaza wimbo wake, sasa anaandika anatangangaza. Sasa kwamba haya wewe kijeba upo wapi na chuki zako. Sasa kwamba ndio maana P Diddy alikuwa anawapa masharti. Huyu akaja akasema kwamba basi natosha bwana. Kwa sababu kwamba Pogba akifanyaje? By the way, huyu aliyesema kwamba ndio maana P Diddy aliwapaga masharti, maana yake walikuja tu.
Wakasema kwamba Babu Tale by the way alisema kwamba walienda kwa P Diddy na of course jamaa anaishi kifarume vibaya. Walinzi unajua zile kumfikia tu yani mpaka upitie mastepu mbalimbali na nini. Yani kuna vitu ambavyo walijionea mle ndani ni vya hatari. Sasa kulikuwa hakuna video wala nini. Unaona bwana, kulikuwa hakuna video wala nini, na wakasema kwamba walifanya vitu vingi sana. Sasa ndio maana sasa huyu hapa anasema kwamba light kama angeruhusiwa pia kwa P Diddy kuchukua mavideo basi ingelikuwa ni hatari, kwa sababu kwa Pogba ndo kama hivyo jamaa ni video nyingi kweli kweli. Akaja akasema kwamba nina zawadi zenu wadau, njooni box, okay. Akaja akasema haya, tuambie msanii wako toka ameanza kuimba na hiti gani kali ametoa kuizidi shu kwa Masava, tuachane na hayo kwanza. Huyu akaja akasema pia kwamba halafu anatokea mjinga mmoja anasema eti Simba kaisha. Huyu akasema pia kwamba Simba featuring Pogba, kwa kuwa yeye hajaposti hainistui, mlipe kwanza pesa ili ya kuposti asubuhi. Akaja akasema pia kwamba hadi Ronaldo akaona hiyo. Kwa kwamba very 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 nice king of East Africa. Anasema kwamba Diamond Platnumz and Paul Pogba face to face. Mwingine pia akaja akasema kwamba he is a bro man, then how much it is, ila sisi bwana. Kwa sababu kwamba kuna muongo ana ndoto ya kuonana na Pogba na yupo Chitohori Mtwara. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba maswali yanaendelea, where his daddy. Mwingine pia akaja akasema Simba Masimba, kwa sababu kwamba so much love together. So much love together. Huyu akaja akasema pia kwamba yani kesho tutakoma na hii Instagram. By the way, hii ilikuwa ni jana usiku. Kwa sababu kwamba Mondi alivyo makini, yani kama anaelewa kitu vile, kumbe wow. Huyu akaja akasema pia kwamba msanii wangu bora always ni Simba. Huyu akaja akasema kwamba you look smart, great, kwamba you look smart, great people and Pogba, you could be there doing great things. We still miss you bro on field. By the way, hawa ni mashabiki ambao wanamisi Paul Pogba kwenye ulingo wa mpira. Kwa sababu kwamba ila Harmonize akaja akasema ila Diamond eti ila Harmonize. Haya bwana. Akaja akasema pia kwamba haya sasa tumeshakubali au mpinzani fanya uoge ukalale. Kwamba haya sasa tumeshakubali na mapinzani au wapinzani basi waoge wakalale. Kwa sababu kwamba da makalio yako. Kwa sababu kwamba tunauza PS3, PS4, okay. Au akaja akasema mara pap usikute ndo anarekodi video ya Komasava, alafu hicho kipande unakuja kukikuta katikati ya video ya Pogba, kukikuta katikati ya video na Pogba humo humo. Akaja akasema Diamond Platnumz always find a reason to keep going. Akaweka emoji ya nguvu. Simba ni mmoja tu, mwamba Pogba. Hii ngoma ngoma za Diamond Platnumz anazipenda sana Komasava na show. Ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts